Mojawapo ya eneo unaloweza kutumia kupata ideas nzuri za kuandikia vitabu vyako ni kupitia mazingira yako ya kila siku. Mambo unayoyaona, mambo unayoyasikia, yanaweza kupatia idea nzuri za kuandika kitabu. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa nasikiliza wimbo wa Ambwene unaoitwa Ombi Langu. Hili ni ombi langu kwako, Mungu akukumbuke na wewe. Kwa hiyo kila wakati nilikuwa na wimbo nikiwa natembea. Baadaye nikaja na idea. Hivi nimeona Ambwene akiwa anaimba hivi kwa njia ya maombi. Kwa nini na mimi naye nisiwe naandika maombi afu na share online ambayo watu wanaweza wakawa wanatumia kwa ajili ya kumwomba Mungu? Kwa hiyo nikawa naandika maombi kila siku, maombi kila siku. Baada ya hapo nikapata tena idea. Je, haya maombi nikiyaweka kwa njia ya kitabu, sitakuwa ni bora zaidi? Kwa hiyo nikajitahidi nikaandika maombi 50 yanayogusa sehemu mbalimbali. Alafu baadaye nikapata kitabu nikakipatia jina Ombi Langu, Siku 50 za Kubadilishwa Kupitia Maombi. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukaona ya kwamba kupitia mazingira yako ya wewe ulipo, mambo unayoyaona, mambo unayosikia yanaweza kupatia idea ya kuandikia vitabu. Hizo hizo nyimbo unazosikia, hizo hizo movie unazoangalia, hao hao watu wanaopiga nao story mtaani watakupatia ideas za vitabu. Naitwa Lackson Tungaraza. Join kwenye mentorship zangu uweze kujifunza uandishi wa vitabu kwa undani zaidi.